Kwenye haya maisha ambayo tunayaishi, nasikitika kwamba kuna watu wameingia katika mitego, na mitego ambayo imewapelekea kuwa watumwa. Kwa hiyo kuna watu wanaishi maisha ya shida, wanaishi maisha ya tabu, wanaishi maisha ya huzuni. Ni kwa sababu hawakujua kuwa wanaingizwa katika mitego na wanaingizwa katika mkenge. Kuna dada mmoja ambapo nilimtazama mitandaoni, nikaona alikuwa anataka kujinyonga kisa madeni. Yaani anaona sasa amezidiwa na hawezi, deni ni kubwa kuliko kipato alichokuwa nacho. Kwa hiyo kuna roho ambazo zinawasababisha watu wafe. Kuna roho zinazowasukuma watu wafariki katika maisha yao. Sasa roho ya madeni huwavaa na kuwaingia watu, na ikiwaingia watu huanza kuwaelimisha watu waingie katika madeni. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako, ili uweze kuwin ama ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, unapokopa fedha ni lazima uingize katika biashara ili uwe na mzunguko ambao utazunguka na kuweza kulipa. Sasa unakuta kuna watu wanakwenda kukopa na hawana biashara yoyote ile katika maisha yao. Kwa hiyo wanajikuta wanachukua fedha wanakwenda kutumia kwenye matumizi yasiyo ya lazima, na wanasahaulishwa kwamba kuwa ule ulikuwa ni mkopo. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia katika shida kubwa, wanajikuta wanaingia katika tabu kubwa, wanajikuta wanaingia katika mkenge mkubwa ambao wanakuja kujutia baadaye. Sasa kuna dada mmoja akawa ametokea, akaanza kumshawishi dada mwingine, akaanza kumwambia, bwana, unaonaje uingie kwenye kikundi? Akasema, bwana, mimi kwenye vikundi, huyu dada mwingine akanamjibu, mimi kwenye vikundi bwana siwezi kuingia kwa sababu mimi najua hizo hela siwezi kuzipata. Akamwambia, usijali, usiogope, ili upate hela zingine unahitaji